Tuanzie kama KENCO, a third and half of cancers can be prevented. Na kwa hivyo jambo la kwanza ambalo tunafanya kama KENCO ni kufanya ile uhamasisho ama public education and awareness. Tunapata kwamba why we have late diagnosis, ama kwa nini wagonjwa wengi wanakuja wakati ambapo saratani imeenea zaidi, ni kwa vile hawajui, hawana ule ujumbe. Na niseme tu kidogo, Eunice ambaye amekaa hapa ako na taji, anafaa awe alitembea nayo taji ya Scars to Stars. Pale KENCO pia we celebrate. So last year she won heavily pregnant down the aisle. She was able to win. I think she deserves a hand of a clap for that. So we leverage on public kuhamasisha jamii. Kitu ya pili ambayo tunafanya ni kuwa tunajaribu kutafuta zile policies ambazo zinasaidia. Vile nimesema maneno ya SHA kwa karatasi ni mzuri sana, lakini tunataka sasa itoke kwa karatasi kuje kwenye mashinani iweze kufanyika zaidi. Pia tunafanya ile inaitwa kwamba most of wanachama wengi wa KENCO ama most of KENCO members wana ile inaitwa patient led. Kwa hivyo ile patient led, tukitembea na wagonjwa pamoja na zile stories zao ama patient stories, wacha tuniongee na kimombo. We have the patient led organization. So when we have those, we also do a lot of psychosocial support. Like Eunice and many other people told you, when they're in a group, when they talk, when talk patients together and they share their stories together, it's a bit different. So KENCO also, together with our membership organizations, we also participate in the enactment of the 2012 Cancer Prevention and Control Act, and that is what brought up the National Cancer Institute that is currently doing the implementation of what was Mkurugenzi said here of the strategic plan for 2023-2027. So hayo ndio maneno, a few of the interventions that we are doing as a group and also as individuals.
Naam. Okay. Shukran sana. Hivi sasa tumshirikishe mwenzetu mtazamaji ambaye ni Sheila Chelangat ambaye anatangamana na hadhira. Sheila, hadhira inasemaje kuhusiana na swala hili? Tusikie hisia zao pia.